Ni wakazi wa Ndeiya Limuru wakieleza ghadhabu zao kufuatia kushambuliwa kwa mzee mmoja na mwanawe usiku wa kuamkia leo na wezi wa mifugo. Sasa wakilaumu serikali kwa kile wanadai ni kuwaachilia wanapohitaji ulinzi zaidi.
Serikali hatujaiona ikija kujua mwenye alipigwa alipelekwa hospitali na nani. Kwa hivyo tunawaomba waweze kukuja, na hata kama watakuja, usiposiba ufa wao wenyewe wataelewa venye kutaenda.
Tumechoshwa na kuahidiwa ya kwamba wataleta usalama, watatuletea askari kule mpakani, mali yetu imeenda, akituambia tu ataendelea kuleta usalama.
Wakazi hao wengi wakiwa wafugaji wanasisitiza kuwa licha ya ahadi tele kutoka kwa serikali hakuna lolote wamepata.
Government is never serious. Now if the government is serious, we want to see it reaction as at now.
Tumeona tumefika mwisho, tumeiomba serikali, tumeisihi serikali, na sasa imefika pahali tukaona ni kama kwamba serikali haitaki kutusaidia. Kwa hivyo kutoka leo kwenda mbele, sisi tutajipanga vile tutalinda mali yetu, tutajipanga vile tutalinda watu wetu, kwa sababu ni dhahiri kwamba serikali hii imeshindwa kutulinda.
Ni msimamo unaungwa mkono na viongozi wa sehemu hiyo, huku wakisema kwamba kando na kuagizwa kujitenga na utata huo, hakuna suluhu limepatikana.
I'm going to mobilize all the Ndeiyas. I'm going to call for a meeting to discuss the way forward on how we are going to tackle this rustlers. It is too much. They have crossed the line.
Kwa upande wake, mbunge wa Limuru Peter Mwathi anamtaka waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i kuangazia utata huo kwa dharura kabla ya maji kuzidi unga.
Kuna mtu anachochea hii mambo ya wizi wa mifugo. Kwa hivyo nauliza Waziri Matiang'i ajue hili jambo laweza kupasuka na likawa kubwa mlima ambao hatuwezi kupanda. Kama ataliwachilia na asije wewe mwenyewe akuja ongee na wenyeji.
Utata wa wizi wa mifugo sehemu hii unaonekana kuchacha hata zaidi, wenyeji wakiendelea kukoseshwa usingizi, sasa wakisema wamefika mwisho kugoja ulinzi wa serikali. Paul Njau, Runiga ya K24, kaunti ya Kiambu.